Hapo nina kama nzi 100,000, 100,000 na yani kwa mahesabu ya haraka haraka. Kwa hiyo tunategemea koloni hata la nzi hata milioni. Hawa ndo nzi, hawa tunasubiri watutagie mayai ya kutosha tu. Tayari tumeshaandaa matagio. Nzi mmoja anataga mayai 500 mpaka 1000. Black Soldier Fly.
Hizi ni ripoti za Wasafi Media. Jina langu ni Hamisi Mguta na ripoti kutokea hapa Goba Oysterbay jijini Dar es Salaam, na nimefika hapa kukutana na kijana Dennis Hildephonse Kamanzi. Wakati wewe unafikiria kufuga ng'ombe, mbuzi ama mifugo mingine, yeye amejizolea umaarufu mkubwa kupitia mitandao ya kijamii kwa kujishughulisha na ufugaji wa nzi. Najua unataka kufahamu vitu vingi, kwa nini kijana huyu amejikita katika ufugaji wa nzi, lakini ananufaika vipi kwa kupitia ufugaji huu wa nzi.
Mimi nimesomea sayansi na teknolojia ya vyakula pale Sokoine University Morogoro. Nimemaliza 2022. Lakini vile vile nimepata elimu kidogo ya nje kuhusu ufugaji wa kuku, pamoja na kwamba nilikuwa nafanya zamani. Nimepata elimu kidogo, nilikuwa Israel kabla ya vita hii, nilikuwepo karibia mwaka mzima. Vita tumepishana, ni vita inaanza mimi natoka. Kwa hiyo ndio hivyo tu, na nilivyoenda kule nimejifunza ufugaji wa kuku, lakini vile vile nilipoenda nikakuta vile vile wanajifunza kutengeneza hawa wadudu. Pamoja na kwamba mimi nilikuwa nishajifunza nikiwa chuo, kwa sababu kuna sehemu nienda kufanya project, sehemu nikakutana na wanaongelea sana, nimejifunza kupitia mitandao. Hata nilivyoenda huko Israel nilikuwa nawajua, nilikuwa nishawasoma, nimeshawaelewa, nikiwa na mpango wa kuwazalisha na nilikuwa nishaanza kufanya majaribio ya kuzalisha. Nilivyoenda kule nikakuta huyo sehemu ambapo nilikuwa nachukulia maarifa ya kuku na nini na nini, na yeye anafanya research ya wadudu. Kwa hiyo kwangu haikuwa ngumu kumsaidia vile vile niseme tunabadilishana, yeye ananipa hiki na mimi nampa hiki, kwa sababu naye alikuwa anafanya research. Kwa hiyo mimi nampa anachojua na yeye ananipa anachojua. Lengo la kuzalisha hawa nzi, nadhani kama watu hawajatambua vizuri kwa nini unazalisha nzi na wana kazi gani. Lengo la nzi ni ili tupate tunaita maggots au larvae. Larvae wana protini kubwa sana, sawa? Au larvae wana protini kubwa sana kwa sababu wanazidi soya na wanazidi hata dagaa, ndio maana wanatumika sana katika kuzalisha chakula cha mifugo, sawa? Lakini sio chakula cha mifugo, kuna muda mwingine wanatumika, kuna product hata za binadamu wanaweza kutumika hawa wadudu wakazalisha hizo product, sawa? Kwa kuwa wamecontain protini nyingi sana, na protini ni kitu ambacho kinatafutwa sio Tanzania tu wala sio Dar es Salaam, ni duniani kote. Kwa hiyo always watu wanatafuta alternative source ya protein, sawa? Ili watu waache kucompete sisi kwenye soya, kwenye nini, kwenye nini, tusishindane sisi na wanyama kupata protein. Kama sisi tunaweza tukaitumia soya, basi tubaki nayo sisi, alafu wanyama tuwatafutie source yao ya protein, sawa? Ambayo source ya protein tumeona moja kati ya njia ya kupata protein ni kutoka kwenye black soldier fly larvae, sawa? Black soldier fly larvae wanatupatia protini kubwa sana kuzidi hata ile tunayoitoa kwenye soya. Kwa hiyo hata kutengeneza chakula cha mifugo inakuwa ni rahisi, kutengeneza product zinazohitaji protein inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa lengo letu sisi hapa kufuga nzi ni ili tupate best alternative source ya protein. Hiyo ndo lengo. Kwa hiyo tunafanya jitihada ili tupate protein. Hilo ndo lengo kubwa sana. Kwa sasa hivi, kwa sababu hii ni ndo napanua sasa hivi na cycle inazidi kuwa kubwa. Kwanza napata order, watu wanachukua, kama hivi tumeshazalisha karibia vizimba vingapi wamechukua watu, lakini vile vile tunazalisha kwa lengo letu sisi wenyewe. Tunahitaji kuformulate chakula cha kwa ajili ya kuku, kuna kuku wa chotara, kuna kuku wa broiler hapa. Kwa watu ambao hawajui waichukue hii, ni kwamba nzi mmoja anataga mayai 500 mpaka 1000. Black soldier fly anataga mayai 500 mpaka 1000. Na nzi lifespan yake ni siku 5 mpaka 8. Sawa? Siku 5 mpaka 8. Kwa ndani ya hizo siku 5 mpaka 8 anakuwa ameshakamilisha kile ambacho anatakiwa kufanya. Na hawa nzi wakiwa katika hatua ya tayari wako adults hawali. Badala yake wanakunywa maji. Sasa watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya black soldier fly na our housefly. Housefly wana mechanism yao tofauti na black soldier fly, ila black soldier fly wenyewe wanakula katika hatua ya larvae. Larvae ni ile hatua ambayo wanakuwa ndo wametotolewa, wanakuwa bado wadogo wadogo, kwa sababu wana stage wanapitia, kuna first instar, second, wanaenda wanakuwa wanaongezeka. Kwa hiyo ile stage manake yule mdudu ana uwezo wa kula hata kwa siku akaongezeka mara mbili yake. Yaani sasa na mtu una kilo 3 ukala tena siku hiyo hiyo ukawa kilo 6. Hiyo inawezekana.
Hiyo kwa hawa wadudu, kwa sababu wanakula sana na wako vizuri. Ndio maana hata mtu ukiweka mizoga au sehemu ukakuta wameshambulia, funza yoyote ni wanashambulia kwa kasi kubwa. Sawa? Kwa hiyo wakishaenda stage wanakula, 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 wanakula protini, wanapata fat, wanapata kila kitu kwenye mwili wao. Wakisha komaa wanaanza wenyewe kujitoa kwenye chakula. Umenielewa? Wanaanza kujitoa kwenye chakula, wanahamia sehemu ambayo ni kavu, sehemu ambayo ina giza. Kwa maana yake tayari wameacha kula, wanaenda kwenye stage ya kutaka kubadilika kuwa nzi. Mimi nisipowatoa nikawapeleka kwenye dark cage, watajibadilisha wenyewe hapo hapo, watajipeleka sehemu, watajificha. Hata ukiangalia kuna sehemu tu wengine utakuta wamejificha. Watajitoa, watajificha, watabadilika baada ya siku kadhaa, watakuwa nzi, wataondoka, watakuwa kwenye mazingira tu ya nje. Sawa. Kwa hiyo ni process ambayo inaenda. Kwa hiyo sisi tukishawapeleka kule wakawa nzi, sawa. Wale wakisha kuwa nzi wanakaa siku 5 mpaka 7. Wana kazi mbili. Kunywa maji, kazi tatu: kunywa maji, kumate na kutaga. Sawa. Hiyo ndo lengo letu. Sisi tunachotaka ni mayai ya nzi. Sawa. Hatutaki kitu kingine chochote. Tunataka mayai ya nzi ambayo hayo mayai ya nzi yatatuzalishia sisi funza ambao tunaita maggots. Kwa hicho sisi ndo tunachokitaka. Kwa nzi akishataga anamaliza anakufa, dume akishakutana na jike anamaliza dume anakufa. Kwa mwisho wa siku usipoirudisha mbegu kwenye love cage au kwenye dark cage utakuta hauna kitu. Maanake wote wamekufa, umevuna mayai, huna tena. Kwa lazima utengeneze mzunguko maalum. Sawa. Kwa hiyo ndo system jinsi inavyoenda. Nzi anataga mayai 500 mpaka 1000, yale mayai sisi ndo tunayoyataka. Nzi kuna kazi yake nyingine akisha kufa, unaweza kumgeuza kama mbolea, ukatengeneza product nyingine, au kumrudisha tena, ukamchanganya changanya kwenye chakula chao, wakala tena, wakaendelea. Kwa hiyo ni cycle. Umeona? Lakini sisi lengo letu ni tupate wale wadudu ambao wamekomaa. Kwa hiyo tupate funza kwa ajili ya chakula cha kuku na vile vile tupate kwa ajili ya mbegu tuendeleze mzunguko. Ukishaelewa zile hatua za ukuaji, inakuwa ni rahisi kwako wewe kuweza kuwa manage na unajua wanahitaji nini. Nadhani hata wewe kipindi huko shule kuna hatua ulifundishwa kwamba nzi atokei tu kama nzi, anaanza hatua baada ya hatua. Inaanza yai, anafuatia larva, anafuatia pre-pupa, anafuatia pupa, ndo anakurudi kuwa nzi. Kwa sisi hizo ndo hatua ambazo tunapita nazo mpaka tunakuja kumpata nzi kamili. Kwa hiyo tunakusanya mayai, tunazalisha larva, hatua zote. Baada ya hapo tunaenda pre-pupa, tunapata pupa mpaka tunapata nzi kamili. Kila kitu kina condition zake na mazingira yake ambayo ni tunapitia mpaka kuja kumpata nzi aliyekamilika na product zake. Hapa ni hatua za awali. Manake hawa wana siku 5. Hapa tulichukua mayai kidogo tu, sio mengi, tukaweka hapa, ndio maana sio. Hapa wana siku 5. Sawa. Lakini kuna hawa hapa, hawa hapa, hawa tayari wengi wameshamaliza kula, wanaanza kujitafutia sehemu ya kulala. Hapa lengo letu sisi hapa tutoe tu mbegu, kwa ndio maana tumewaacha, tutaki kuwavuna. Tunataka wazidi kuwa weusi. Sawa. Kwa huku kote wako kama hivi hivi. Kote hivi. Kadri unavyozidi kuchimbua unawaona walivyo wa kutosha. Tunasubiri wabadilike wengi wawe weusi, wawe kama hivi. Wakishakuwa weusi sisi wanatufaa kwa ajili ya mbegu. Tunaenda kwenye banda la wazazi. Sawa.
Hapa naingiaje?
Ingia, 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 ingia. Hii inaitwa love cage. Hii kwa ujumla sifa love cage ndo kama hivi, inakuwa na mwanga na inakuwa na sehemu ya nzi kutulia na kupoa. Haya ni majani ambayo nzi waga wanakaa wanatulia kama unavyowaona, ili space izidi kuwa nyingi. Hii ni dark cage, sehemu nzi wanapotokea. Hawa ni wadudu niliokuonyesha mwanzo. Kama unavyoona wameshaanza kutoa, wameshatoa tayari, ndio maana ukuta hii ipo empty.
Kwa akitoka humu ndo anakuja kuwa hivi.
Akitoka ndo anakuja kwenye mwanga. Umeona hii hapa, wametoka humu kwenye dark cage. Sawa. Baada ya muda unakuta wengi wametoka, ila kuna ambao bado. Kwa hiyo hii ikitoka kama vile anajileta juu, lakini kuna ambao Bado. Hapo kama unavyoangalia. Hapo ukiangalia hapa, karibia wote wameshatoka. Lakini ukichimbua chini zaidi, huko chini zaidi huku, utakuta ambao bado. Si unaona? Kadri unavyozidi kwenda chini nakuta bado hadi kutembea bado wanatembea. Kwa muda si mrefu nzi ndio wanaotoka humu wanakuja hapa kwenye mwanga, kwenye mwanga wanakutana na madume, wanataga mayai, sisi tunachukua mayai, wengine wanakufa, tutasafisha humu. Safi, maisha yanaendelea kama hivyo. Umeelewa? Kwa hii ndio process. Hii ndio process kwa ujumla. Haya magodoro kwa ajili ya kuwawekea maji ya kunywa, wanafyonza humu na hapa kwenye majani tunamwagia. Sawa? Nzi akishatoka hapa wanakuja na miti kama hivi unavyoona hapa. Wanakuwa wanatafuta na dume na jike, wana miti. Alafu akisha miti dume anakufa. Ndio maana ukiangalia chini hapo, ukiangalia hapo chini unaona kuna nzi ambao wamekufa hapo.
Anakufa hapo hapo.
Hapa chini kuna nzi ambao wamekufa. Kwa hiyo kuna uwezekano ni madume na ni majike. Kama hivyo. Hawa tunasubiri watutagie mayai ya kutosha tu. Tayari tumeshaandaa matagio. Tayari matagio yako hapo. Haya hapa, haya ndio matagio. Haya hapa chini.
Haya maboksi au hivyo vinani.
Haya maboksi na haya mamiti. Sawa? Hapo nzi moja kwa moja tumemtengenezea kitu cha kumvutia aende kutaga. Tayari wengine unaona wamesimama wako wanataga. Tayari humo kuna mayai, pengine ukiangalia unaona mayai. Kwa hiyo ni sehemu ambayo imejikamilishia vizuri. Umeona? Okay, nadhani hii ni ya kwanza. Alafu kuna haiwezi kukosa. Kila sehemu ukiangalia lazima ukutane nayo. Kuna haya hapa, umeona hapa? Haya hapa. Haya hapa. Kuna haya hapa. Kila sehemu kwa sababu hii ndio matagio yao. Kwa haya hapa, haya hapa kama unayaona haya. Haya ya pembeni, haya hapa. Umeona haya? Haya hapa.
Mimi nimeona tunamuonyesha huyu.
Ndio.
Ameiangalia.
Tunaweza nikasema changamoto kubwa labda ni kwenye upande wa hao tunaita predators. Hawa ndege, unaona ndege humu ndani hawakatiki kwa sababu kuna hao wadudu. Maana yake wanawatafuta na wenyewe wanataka wale wapate virutubisho kama sisi tunavyotafuta tuwape kuku. Hao ndege kuna mijusi wanasumbua pia. Lakini kwa upande wa hao wadudu kama wadudu, muda mwingine mbegu inaweza isitoe yote, wakatoka baadhi wakawa nze, wengine wakashindwa kuna nini kulingana na hali ya kimazingira. Muda mwingine inatokea hiyo changamoto, lakini kadri siku zinavyozikwenda mtu anazidi kujua namna ya kuzitatua. Kama hivyo ndege unabidi wazuie zaidi. Kama ni nini ni hao nzi au wasipotoa zaidi unabadilisha mazingira, unaangalia namna ya kufanya. Kwa hiyo changamoto ndo kama hizo za kwenye uzalishaji wa hawa wadudu. Lakini vile vile kingine watu wanasemaga kwamba oh, nzi magonjwa na nini na nini na nini. Kwa upande wa Black Soldier Fly sio carriers wa disease jamani. Hawabebi magonjwa sana. Sehemu ambapo wako hawa larva hawa Black Soldier, kuna hao bakteria wengi wengi waga kama hawapatani na wenyewe. Kwa sababu kazi ambayo anaifanya bakteria inafanywa na Black Soldier, hawa wadudu wenyewe. Kwa hiyo maana yake hawa wadudu wenyewe wanachakata chakula. Unajua tunasema kitu kimekuwa infected sio na nini na nini. Hawa wadudu kwa mfano ukiwawekea taka leo, taka hata kama inanuka baada ya siku mbili tatu, hata siku moja hainuki tena. Composition. Kwa maana yake apart from kutuzalishia protini, tayari wanatusaidia kupunguza taka kwenye mazingira. Mimi cycle yangu ya kwanza kabisa kutumia, nilitumia mbegu kilo 1. Mbegu kilo 1 nilipata zaidi ya kilo 25 mpaka 50 na za hao wadudu. Sawa? Lakini ukitumia mbegu nyingi unapata wadudu wengi kiasi kwamba sasa unaanza kujipimia mwenyewe. Kwa mita square moja inabidi uvune kilo 15. Kwa maana yake ukitotolesha mayai kule inabidi uyapigie, kwa sababu gramu moja ya mayai inatoa kilo 3 mpaka kilo 5. Gramu moja ya mayai inatoa kilo 3 mpaka kilo 5. Kwa hiyo unaangalia lazima uweke walau gramu 3 mpaka 4 za mayai utotoleshe sehemu. Ukishaweka hiyo sehemu akatotoa hayo mayai, utakuja utaanza kualishia kwenye eneo lenye ukubwa walau wa mita square 1. Hili ukianza kuwalisha wakiwa wanakula, unatoa yale makapi, unaweka chakula ambacho ni kizuri zaidi. Baada ya hapo wakikua wote utapata kuanzia kilo 10 na kilo 10 na ngapi, 15 mpaka hadi mwingine inaenda 20 kwenye square mita 1.
Sawa, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo uzalishaji sisi tumezalisha mpaka sasa hivi, mara ya mwisho kuzalisha tulizalisha kilo 40 za hawa black soldier, lakini ndogo sana. Kwa badala yake sasa tunataka kufanya scale up, tuko kwenye hatua ya pili. Scale up kivipi? Tunataka tutengeneze mfumo ambao mbegu iwe zaidi ya kilo 30. Kwa maana yake tayari hapo uzalishaji tuna expect kwamba utakuwa maradufu hata mara 10 mara 20. Kwa
Inawezekana kweli ukajua idadi?
Inawezekana, lakini hiyo inabidi ufanye hatua za awali. Sawa, mimi naweza nikasema kwamba pupa moja, yani gramu ngapi? Gramu moja ya hawa wadudu inatengenezwa na pupa 15 mpaka 20. Sawa. Kwa mimi mpaka kule nikisema nina kilo 10 au kilo 20 za mbegu, kilo, sawa? Hapo ni wewe mwenyewe sasa hapo unapiga mahesabu. Kilo moja ina gramu 1000. 1000. Maana yake kilo 10 ina gramu 10,000. Kilo moja inatengenezwa na gramu ngapi? Na pupa 20. Kwa hiyo nina pupa kama 200,000. Pupa kama 200,000 au 250,000. Tufanye mpaka sasa hivi ambao wamehatch ni 50% au 40%. Kwa hiyo maana yake mpaka hapo nina kama nzi 100,000, 100,000 na, yani kwa mahesabu ya haraka haraka. Kwa hapo ni kwa upande wa, lakini mimi nimeweka mbegu kilo 12 mpaka sasa hivi. Japo kuna nyingine zinaenda muda si mrefu zinazokaribia kuanza kutoa kilo kama 20 30 zipo tu za mbegu. Kwa hiyo tunategemea koloni hata la nzi hata milioni. Muda si mrefu nzi hata milioni.